One, two. Haya, tunawakaribisha tena katika maeneo haya Kongoni. Tunawakaribisha nyinyi wote katika mkutano huu, mkutano wa kipekee, na ningependa kila mtu awe standby kwa ajili ya haya mafundisho. Ni mafundisho ambayo labda yatakuwa mageni kwenyu, lakini ni jinsi tunavyoendelea kufundisha mtaweza kuyaelewa, na ni mafundisho ya kipekee, ni kama msumeno yanayokata kuwili. Kwa hivyo ningependa uwe na kalamu na karatasi kwa ajili ya kunakili mafungu yatakayotolewa hapa, ili utakapofika nyumbani kwako uweze kuthibitisha ni kama yalikuwa ya kweli. Na katika mkutano huu tunatumia tu Biblia peke yake, hatutumii vitabu zingine zilizo kando. Kwa hivyo tunakaribisha nyinyi wote katika mkutano huu. Ni mkutano pia unaofunua imani ya kweli ya Biblia. Kwa hivyo ningependa kumkaribisha mwalimu wa kwanza, mwalimu wa afya na pia ni mwalimu wa jamii. Na kabla tuanze, ningependa tuweze kupata ombi. Tuamini tunapoomba. Baba yetu uishie juu mbinguni, tunakushukuru, tunalilia jina lako masaa haya. Umekuwa nasi tangia asubuhi tulipoamka, maana ni wengi sana wametamani kuiona siku hii ya leo, na ni wengi pia wametamani kusikia sauti hii, lakini kwa neema na upendo ulio nao kwetu tumeweza kuiona. Tunapoanza mkutano huu, tunakuomba uweze kuzuia kizuizi chochote ambacho kinaweza kuzuia huu mkutano usiendelee. Kwa nasi tuanzapo hadi tamati, ni kupitia jina safi la Yesu Kristo tunaomba tukiamini, amina. Kwa hivyo mkutano umeweza kufunguka. Ningependa kumkaribisha mwalimu wa kwanza. Karibu.
Asante, asante, asante. Asanteni wapendwa, leo hii tunaomba msamaha, imeanza kuchelewa kidogo, kwa tunashughulikia hii mitambo na pia kumekuwa na kucheleweshwa barabarani kwa kule Sabaki. Hata hivyo twamshukuru Mwenyezi Mungu ya kwamba ametujalia kuweza kukutanika nanyi tena ili tukaweze kujumuika katika masomo au mafunzo ya Biblia kuhusu mambo mengi. Jinsi ambavyo tulitangaza ni kwamba tutazungumzia sehemu nne. Tunazungumzia afya zetu, tunazungumzia jamii zetu, tunazungumzia masomo ya Biblia na pia tunazungumzia unabii au utabiri kulingana na Biblia. Pia tukatangaza rasmi kwamba tuko hapa mpaka Jumamosi kwa neema zake Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo kila siku kuna mafunzo mbalimbali ambayo tutaiangazia kwa undani. Iwapo umependa kweli, tukasema na kwamba haja yetu Yohana 8:32 na 36. Yesu anasema iwapo mtaishikilia mafunzo yangu au maneno yangu, ninyi mmekuwa wanafunzi wangu kweli, na mtaijua kweli, na kweli huu utawaweka huru. Ukweli ndio utatuweka huru. Haja yetu ni kuondoa kila mtu kwa neema zake Mwenyezi Mungu kutokana na minyororo ya madhehebu, minyororo ya dini, minyororo ya mambo mengi ambayo imetukumba hapa na pale, ili tuwe huru katika Kristo. Yeye peke yake ndiye mweza kutuweka huru. Sitapoteza wakati mwingi, manake tushachelewa kiasi leo. Sasa nitaanza moja kwa moja. Hapo jana nilianzia sheria ya kwanza ya afya, na ningependa wapendwa kusema hivi. Kuna labda nipeane kielelezo hiki. Kuna jamaa Kisa kilichotokea wakati fulani, jamaa wakati madola ikianza kuchapishwa ambayo ni feki, sio ile kamili, kukachukuliwa jamaa kadhaa waweze kufanya utafiti baina ya dola iliyo feki na dola iliyo ya kweli. Ajabu ni kwamba kwa siku kama 30 hawa jamaa walichukua siku 29 wakifanya utafiti wa dola iliyo ya kweli, halafu siku moja wakafanya utafiti wa dola feki. Ikawa kujua dola feki sio ngumu, kwa sababu muda wao wote wametumia wakitafuta ni nini inabainisha dola ya kweli kutokana na dola ya uongo. Vivyo hivyo ndivyo ilivyo neno la Mungu. Ukichukua muda mrefu katika kusoma Biblia au neno la Mungu, haitakuwa vigumu kwako kujua uongo uko wapi. Iwe ni kanisani, iwe ni wapi, katika hata hii mafunzo naanza hapa sasa ya afya, haitachukua muda mrefu ukizingatia maagizo ya Biblia kwa undani, utaweza kujua ni wapi unadanganywa katika mafunzo ya afya, au ukielekezwa hivi na vile kuhusu afya yako, utajua huyu ananidanganya ama huyu ananiambia ukweli. Sasa ndio haja yetu kuingilia Biblia kwa undani, kuichunguza Biblia kwa undani, ili tupate kujua ukweli wa Biblia kuhusu afya zetu. Manake wapendwa, kuna njia nyingi za tiba, kuna njia nyingi sana za tiba. Kuna njia nyingi za tiba, lakini kuna njia moja peke yake ambayo Mungu ameidhinisha. Na njia moja peke yake ambayo Mungu ameidhinisha, tutazidi kuzungumzia hii kwa undani, ni sheria hizi nane ambazo nimekuwa nikizungumzia za asili au sheria za afya. Iwapo utazingatia sheria hizi nane za afya, utajipata wewe ulijiepusha na magonjwa kitambo gani. Sasa itakuwa unaelekeza wengine pia kujiepusha na magonjwa. Pasipo hiyo utajipata huko ndani ya uongo, na uongo utakupa ugonjwa, ugonjwa utakuangamiza na uangamize wengine vile vile. Jana tukazungumzia masuala ya ulaji au hamu. Tukasema kwamba, tukaona kwamba shetani vita yake kuu kwa mwanadamu leo hii ni kupitia kuhusu ulaji wako au hamu. Jambo la kwanza. Na pia familia zetu, na pia siku tuliona ya ibada. Mambo hayo tutazidi kuiangalia. Tuliona kwamba kutoka bustani la Edeni kuna vyuo viwili Mungu alivikubalisha viendelee na mwanadamu nje ya Edeni hadi atakaporudi Kristo Yesu. Na tukaviona vyuo hivyo ni moja, aliweka siku ya sita ya wiki ya uumbaji au juma ya uumbaji, ambayo ilikuwa ni ndoa. Ndoa baina ya Adamu na Hawa ilifanyika siku ya sita ya uumbaji. Na Mungu baada ya kuwaondoa Adamu na Hawa bustani la Edeni, aliidhinisha ya kwamba ndoa iendelee hadi atakaporudi. Na ndoa iliyoidhinishwa ni ndoa baina ya mwanamume mmoja na mwanamke mmoja. Ukweli ni huo. Ukitaka kuongezea, wewe ni ajenti wa shetani. Haya, chuo nyingine ambayo Mungu Elekeza kuendelea baada ya kuondoa Adamu na Hawa katika bustani la Edeni ni chuo la siku ya ibada, siku ya Sabato. Hiyo sitazungumzia kwa undani sasa. Ukiwa utakuja siku baada ya nyingine wiki hii, utapata kupata mafunzo ya undani zaidi katika jambo hilo. Nitaendelea na sasa nazungumzia masuala ya ulaji. Tuliona hapo jana kwamba jaribio la kwanza nyoka alimwelekezea Adamu na Hawa kule bustani la Edeni ilikuwa kuhusu ulaji au hamu yao. Pia baadaye miaka mingi kama 4,000 imepita tangu wakati huo, Yesu naye nyoka huyo huyo akamelekeza jangwani kumjaribu. Jaribio la kwanza tusoma, somaji, hebu soma Mathayo 4. Mathayo 4. Hii ni muda mrefu, karibu miaka 4,000 baada ya Adamu na Hawa kutenda dhambi pale bustani la Edeni. Baadaye nyoka huyo huyo akimjaribu Kristo Yesu. Jaribio la kwanza alimuelekezea ilikuwa jaribio la ulaji au hamu. Soma msomaji.
Mathayo
Mathayo 4 anzia mstari wa 2.
Inasema, Akafunga siku 40 mchana na usiku.
Naam. Aha.
Mwisho akaona njaa.
Naam.
Jaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu,
Naam. Ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jaribu huyo,
amuru
amuru
kwamba mawe haya yawe mikate.
Mawe haya yawe mikate.
Naye akajibu akasema,
Kristo akajibu akamwambia nyoka,
imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu,
mtu hataishi kwa mkate tu,
bali ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu.
bali Kila neno litokalo katika kinywa cha Mwenyezi Mungu. Okay. Haya, sawa. Sasa tunaona ya kwamba jaribio la kwanza Ibilisi Shetani alimwelekezea Mwokozi Yesu ilikuwa kuhusu hamu yake au ulaji. Sababu gani jaribio la kwanza kwa Adamu na Hawa ilikuwa kuhusu ulaji? Jaribio la kwanza kwa aliyoelekeza kwake Yesu Kristo pia ikawa kuhusu ulaji. Na leo hii wapendwa, jaribio haswa ukimkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, jaribio la kwanza shetani anakuelekezea ni kuhusu ulaji wako. Kwa sababu gani? Kwa sababu tukaona, nikazungumzia mambo ya undani ya kisayansi. Utafiti wa kisayansi umeonyesha kwamba chochote kitakachodhuru mwili wako kitadhuru nafsi yako, kitadhuru roho yako. Kristo akafuzu katika jaribio akiwa ameshafunga siku 40 na usiku 40, akiwa na njaa kabisa kweli kweli, lakini alifuzu kwa sababu aweze kutupa uwezo wa kushinda dhidi ya hamu. Somaji, hebu soma Methali 23:2. Biblia inasemaje?
23.
Naam.
2.
Naam.
Inasema hivi.
Aha.
Tena ujitie kisu kooni,
Ujitie kisu kooni mpendwa.
Kama ukiwa mlafi.
Ukiwa mlafi jitie kisu kooni, ndio maagizo au amri ya Biblia. Na kama huwezi, shetani atakuingiza mfukoni na ahakikishe kwamba urithi wa uzima wa milele umekuepuka. Hivyo mambo ni hivyo. Jitie kisu kooni iwapo u mlafi. Nitaendelea. Nikasema jana ya kwamba swala hili la ulaji ni muhimu. Soma msomaji.
Soma Wakorintho wa kwanza 10:31, na jambo hapo pia muhimu. Tukasema jana, sababu gani tunazingatia masuala ya ulaji au hamu, ni kwamba jambo hili, ili tuwe na afya kamili, ni kwamba tuwe na afya ya kimwili, afya ya kinafsi na afya ya kiroho. Na hiyo hiyo itatuelekeza kuwa na afya ya kiuchumi pia. Inafuatiliza hivyo. Aya, tusome Wakorintho wa kwanza 10:31, msomaji.
10:31 inasema hivi: Basi mlapo au mnywapo,
Naam. Basi mlapo au mnywapo,
au mtendapo neno lolote,
au mtendapo neno lolote,
fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Biblia linatuambia kwamba kuna watu ambao Mungu wao ni tumbo zao. Mungu wao ni tumbo zao. Yaani kuna watu ambao yeye hali wakati hakuna chakula. Wakati kuna chakula, huyo hata kama ameshiba ataongezea tu. Yaani ni mlafi kwa ufupi. Biblia linasema ukila jinsi hivyo utakuwa humtukuzi Mwenyezi Mungu. Nitapenda twende moja kwa moja Wakorintho hiyo wa kwanza, sura ya 3 mstari wa 17, 18. Somaji.
Wakorintho wa kwanza
3:17, 18. Biblia lasemaje?
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Kama mtu akiliharibu hekalu la Mungu,
Mungu atamharibu mtu huyo.
Mungu atamharibu mtu huyo.
Kwa maana hekalu la Mungu ni takatifu, ambalo ndilo nyinyi.
Hekalu la Mungu ni takatifu, hekalu hilo ndilo nyinyi.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Mtu asijidanganye mwenyewe.
Kama mtu akijiona kuwa mwenye hekima miongoni mwenu katika dunia hii, na awe mpumbavu, ili apate kuwa mwenye hekima.
Naam. Awe mpumbavu, Mwenye hekima. Miili yetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu kwa mara mbili. Mara ya kwanza, Mungu ndiye muumbaji wetu. Mara ya pili, Mungu ndiye ametukomboa kutokana na dhambi kupitia Yesu Kristo. Kwa hivyo, mwili huu si wangu. Mwili huu nimepewa kama wakili, na iwapo nitaihifadhi au kuhifadhi mwili huu, ni kwamba nizingatie masharti au maagizo ya mwenye mwili huu. Mwenye mwili huu kama, nitatumia nini? Naona pikipiki hapa. Pikipiki hapa tuseme ni bajaji. Bajaji. Wajua ile kampuni ya bajaji ndio itaelekeza kikamilifu wakati bajaji, pikipiki hii inaharibika, yeye ndio ataelekeza kikamilifu jinsi ya kurekebisha hitilafu hiyo. Mpendwa, nasi vivyo hivyo, iwapo miili yetu ina changamoto yoyote ile, au iwapo tunapendekeza kuhifadhi hekalu hili la Bwana jinsi inavyopasa, ni tuzingatie maagizo ya yule aliyeumba mwili huu, ambaye ni Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo, anasema, tulapo au tunywapo au chochote kile tufanyapo, tuifanye kwa kumtukuza yeye au kwa utukufu wake. Ni vipi tutakula kwa kumtukuza Bwana? Ni muhimu tuzungumzie mambo haya. Sasa nitaingia moja kwa moja kwa vyakula. Kwa vyakula, tujue ni chakula gani tunastahili kula, chakula gani hatustahili kula, ni chakula ipi tutakula kumtukuza Mwenyezi Mungu, ni chakula kipi hatufai kula ili tuweze kumtukuza Mwenyezi Mungu. Utafiti wa kihistoria unaonyesha hivi, wapendwa, ya kwamba Kwa miaka 2000 tangu kuumbwa kwa Adamu na Hawa, miaka ilipita 2000 kabla ya Mungu kuidhinisha ulaji nyama. Hiyo upate kujua hivyo. Na baada ya miaka 6,000 tena kula nyama kutakuwa kumeondolewa. Miaka 6,000 tunaikaribia sana, naamini mwalimu wa unabii atazungumzia mambo haya. Baada ya miaka 6,000 Mungu ameipa hii dunia miaka 7,000, na hiyo elfu ya mwisho kulingana na Ufunuo 20 itakuwa mbinguni, sio hapa. Hapa ni shetani atabaki na malaika wenzake walioasi. Wengine wote wateule watakuwa mbinguni, wengine wote wa dhambi watakuwa wamekufa hapa ulimwenguni. Kwa hivyo miaka 6,000 ndio Mungu ametupa kutubu na kujiepusha na dhambi yote. Mwaka ile millennium ya mwisho, ile miaka 1,000 ya mwisho itatumika mbinguni kule.